Umoja wa Afrika AU ulianzishwa rasmi tarehe 9 Julai mwaka 2002 ukichukua nafasi ya Jumuiya ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU ambao ulianzishwa mwaka 1963. AU ilianzishwa kwa lengo la kuimarisha mshikamano wa bara la Afrika, kukuza maendeleo ya kiuchumi, kudumisha amani na usalama pamoja na kuhakikisha uhuru wa mataifa yote ya Afrika. Makao makuu yake yako Addis Ababa nchini Ethiopia. AU ina mihimili mbalimbali ya uongozi ikiwemo mkutano wa wakuu wa nchi na serikali, baraza la utendaji na tume ya Umoja wa Afrika inaongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo, nafasi ambayo hushikiliwa kwa mzunguko na viongozi kutoka nchi wanachama. Kwa zaidi ya miaka 20 ya uwepo wake, AU imefanikiwa katika maeneo kadhaa kama ile ya kusimamia migogoro barani Afrika kupitia vikosi vya amani, kuanzisha mpango wa maendeleo wa Afrika Agenda 2063 na kushinikiza maendeleo ya biashara kupitia mkataba wa eneo huru la biashara Afrika AfCFTA. Hata hivyo, inakabiliwa na changamoto kama vile migogoro ya kisiasa na kijeshi katika baadhi ya nchi wanachama, utegemezi mkubwa wa ufadhili wa nje na ukosefu wa mshikamano wa kisiasa katika utekelezaji wa maamuzi yake. Katika siku zijazo, Umoja wa Afrika unahitaji kuimarisha uwezo wake wa kifedha, kusimamia migogoro kwa ufanisi zaidi na kukuza ushirikiano wa kiuchumi ili kufanikisha maendeleo endelevu barani Afrika. Historia na maudhui ya umoja huu yanasalia kuwepo katika makaratasi na viongozi kubadilika kila uchwao, ambapo tunashuhudia juma hili viongozi mbalimbali wa bara la Afrika wamekutana jijini Addis Ababa nchini Ethiopia katika mkutano utakaoangazia mambo kadha wa kadha, lakini kubwa kumchagua kiongozi mpya wa umoja huo. Studioni ninamwalika mwanasiasa mbuji kabisa wa siasa hapa nchini Tanzania na mchambuzi wa masuala ya diplomasia kwa muda mrefu aliyewahi kugombea nafasi ya urais kwa mwaka 2020 hapa nchini Tanzania kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Huyo ni ndugu Jeremiah Maganja. Hasa tunatondoa juu ya kile kinachoendelea katika mkutano huo na hasa tathmini yake kwa kiongozi mpya ajaye wa umoja huu wa AU. Langu jina ni Jerome Robert. Kaa nami tutondoe hadi pale tamati ya kipindi hiki.
Ndio.
Labda kwa kuzingatia changamoto za usalama, uchumi na utawala barani Afrika, ni sifa gani hasa muhimu ambazo anapaswa kuwa nazo mwenyekiti mpya wa Tume ya Afrika ili kuleta mabadiliko chanya?
Kwa sifa ya mtu haiwezi kuleta utangamano katika Afrika kwa maana ya kuwa na usalama, haki za watu za kiraia na haki za kiuchumi, hasa haki za kiuchumi na haki za kuishi. Sidhani kama mtu akichaguliwa ndiye anaweza kuleta, hata kama anaonekana kuwa nia yake ni kuyaona haya ya uchumi ulio bora na imara na kuona haki za watu zikilindwa ndani ya mipaka ya bara la Afrika na ndani ya mipaka ya nchi moja moja. Hilo silioni, isipokuwa kwa sifa naweza kusema kwa walioko, nikimwona huyu wa Djibouti, niwafananishe tu hawa wawili ambao wamefanya kampeni sana, wa Djibouti na wa Kenya. Mimi namuona Raila Odinga kuwa ana nafasi nzuri, ni mtu ambaye anaielewa Afrika vyema, anaielewa dunia vyema, anaelewa mahali Afrika ilipo na ingetakiwa kwenda wapi. Yeye kama mtu, lakini chombo anachokwenda kufanya nacho kazi ndicho ambacho tungekiongelea zaidi, lakini sio mtu.
Naam, basi tusalie hapo kwa chombo ambacho anakwenda kukifanyia kazi kwa sasa hivi, kama atapata ridhaa hiyo. Unadhani Raila Odinga kwa kadiri ambavyo umemweleza kwa sifa zake, kama atapata nafasi hiyo, ana uwezo wa kuivusha AU au kuifanyia vizuri AU?
African Union zamani ilikuwa inaitwa OAU, Organization of African Unity, ni taasisi iliyoanzishwa kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi vyema kwa wananchi wa bara hili la Afrika. Nitakupa mfano wa tofauti yetu sisi na makundi mengine yenye mtizamo kifikra kama ambao huu tulionao wa Umoja wa Afrika, ambao kimsingi haukufanywa vyema, uliharakishwa bila kufanywa vyema. Nikupe mfano wa Ulaya. Umoja wa Ulaya Haukuanza kama hivi ilivyoanza. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, watu wa Ulaya, yale mataifa yaliyokuwa yana nguvu, hasa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza. Ingawa Ujerumani ilikuwa imeteketezwa, lakini haya mataifa mawili Uingereza na Ufaransa. Na sasa nichukulie Ufaransa kwa sababu ndiyo yenye wazo hilo la huo unaoitwa leo Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa wakati huo wa nchi ya Ufaransa alikuwa anaitwa Robert Schuman. Yeye aliwasilisha katika uongozi wa wakati huo wa nchi ya Ufaransa na kwa wananchi wa Ufaransa vitisho vilivyoko mbele baada ya vita kuu ya pili ya dunia, fundisho walilolipata na kujilinda na kutokea kwa vitisho hivyo tena, namna gani ya kuviepuka. Yeye akaja na hoja mbili tu. Tunataka kuona Ulaya iliyo imara kiuchumi na uchumi uliounganishwa. La kwanza likawa la kiuchumi. La pili akaona wanahitaji kuwa na Ulaya iliyo salama. Sasa haya mambo mawili ya ulinzi na usalama wa bara la Ulaya kutokana na kitisho, kutokana na pigo la vita ya kwanza na ya pili ya dunia, Robert Schuman akaandika vyema kuhusu namna gani sasa waende mbele, na lengo kubwa lilikuwa uchumi na usalama wa Ulaya. Kwa hiyo kila nchi ya Ulaya unayoiona iliyo katika huo muungano wa Ulaya kupitia mwongozo wa Robert Schuman, kabla ya kujiunga wakawa wanauliza, yani kabla ya huo umoja kuwekwa, na ulianza na nchi 6, baadaye 12, na sasa hivi nadhani ziko 27, 28. Baada ya kuwa wamekubaliana, wameongea viongozi wa nchi hizo za mwanzo za Ulaya, wakasema sasa ili umoja wetu uwe imara na uwe na nguvu na uwe na uwezo wa kutuwajibisha sisi na watakaofuata, viongozi tuliopo sisi na watakaofuata, na umoja ambao utakuwa tayari kuwajibisha nchi miongoni mwao kama watakiuka yale waliokubaliana, basi kuwe na a white paper kwa kila nchi kabla haijasaini umoja huo. Huku kwetu tunasema kura ya maoni. Kuwe na kura ya maoni, wananchi ndio waukubali huo umoja uwe wao. Sisi Afrika tukufanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kikundi cha wale watawala kwa sababu zao aidha za kutafuta nguvu dhidi ya wakoloni waliokuwa wanatawala wakati huo, kwa sababu kulikuwa kuna mapinduzi kila wakati na kulikuwa kuna vitisho vya ndani kila wakati, kwa sababu tulikuwa wageni kwenye kujiongoza sisi wenyewe, lakini pia tulikuwa ni watu ambao hatutaki wengine wasogee pale sisi tulipofika, yani wasisogee katika aidha kutushauri, kushirikiana nasi kuongoza na kadhalika na kadhalika. Miungano hiyo ambayo huwa tunajifananisha nayo hasa ya Umoja wa Ulaya, utofauti wake na sisi ni huo. Sasa huyu mtu naam,
Sasa kabla samahani, kabla hatujakwenda kwa Raila, ningependa pia hapa ufafanuzi kidogo kwamba kwa maana hiyo uliozungumza kwamba sisi tulifanya haraka, ulifanyika kwa namna gani au ulianzishwa vipi?
watu hawa walikutana pale, wale wa mwanzo kina Haile Selassie, Kwame Nkrumah, Julius Nyerere na wengine waliokuwa tayari wakati huo, labda nakumbuka wakina Leopold Senghor na wengine. Lakini walipokutana walikuwa na mawazo tofauti. Kuna wale waliotaka, nafikiri ni Nkrumah aliyetaka umoja kabisa wa Afrika, yani kuwe kuna umoja kabisa, nchi hizi ziongozwe kutokea sauti moja pale Addis Ababa. Nyerere hakukubaliana na hilo, yeye akasema ni vyema tukaanza kimaeneo, ndio zao la sisi na Zanzibar pia, na ndio baadaye zao la huko Senegal na Gambia alipotikiswa rais wa wakati ule wa Gambia Sir Dawda Jawara, akaleta muungano ambao ulikufa baada ya muda mfupi, ulikuwa unaitwa Senegambia, Senegal and Gambia, huo ukafa. Kwa hiyo kulikuwa kuna majaribio hayo, lakini kwa sababu ya ubinafsi ambao viongozi wetu wa Afrika waliuonyesha, hakukuweza kuwa tena na hizo ndoto za Nyerere wala ndoto za Nkrumah. Kwa hiyo walikwenda kuanzisha kitu ambacho wao walikuwa hawajakubaliana vizuri. Gamal Abdel Nasser yeye pia alikuwa na mwelekeo kama wa Nkrumah, lakini sasa nimekupa tu Gamal Abdel Nasser
Misri?
wa Egypt, Misrian, alafu na Nkrumah wa Ghana na Julius Nyerere wa Tanzania. Unaweza kuona tu tofauti zinakupa picha kwamba hawakuwa na utayarisho mzuri wa kuanzisha hicho walichokwenda kukianzisha.
Ningependa kurejea kwamba kwa kuzingatia labda historia ya kisiasa na mgawanyiko wa maoni kuhusu uongozi wa Raila Odinga nchini Kenya, anaweza kuwa na ushawishi wa kutosha kuongoza AU kwa mafanikio?
Mimi nadhani niwe wazi. Nataka kuwa kwenye ukweli na usahihi zaidi, sio maneno ambayo hayana tija. Tumekuwa nayo, alikuwepo alipokuja Musa Faki Mahamat, ambaye ndiye anamaliza muda wake mwezi huu. Watu waliongea haya haya unayouliza. Hawawezi kwa sababu chombo hiki sio cha Waafrika, wananchi wa Afrika. Chombo hiki ni cha viongozi, na hiyo secretariat, hicho chombo ambacho ndicho chombo kinachakata yale kinayopelekewa na viongozi wa bara hili. Hawezi Raila, hawezi kufanya tofauti na matakwa yao. Kwa nini? Katiba hii ya Umoja wa Afrika kuna sehemu imeandika, na ndilo tatizo kubwa la amani hapa Afrika, kwamba umoja huo hautaingilia mambo ya ndani ya nchi mwanachama, haitaingilia mambo ya ndani ya nchi mwanachama. Unaweza ukaona taasisi ya namna hii inaweza ikalinda usalama wa raia wa nchi wa bara hili la Afrika, kwamba hata watu wanavyouawa hapo Msumbiji, watu wanavyouawa nchi zingine, hawawezi kuingilia.
Kongo,
Angalia hata nchi zilizo na vurugu, Kongo, Somalia, sasa hivi Msumbiji na kwingineko kote, mpaka tuelekezwe na aidha Umoja wa Ulaya au Marekani, alafu ituletee miundombinu, itupe na msaada wa kufanya hivi.
Sudani.
Sisi wenyewe hatuwezi kufanya. Jiulize hilo swali. Na je, kama hicho kipengele kinasema hivyo, maana yake hapo Msumbiji watu watauawa, watafanya nini? Mambo ya ndani ya Msumbiji, hawawezi, African Union haiwezi kuingilia. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, hata ukimleta malaika hapo hataweza.
Kwa maana yako nini ambacho kinapaswa kufanyika, ndugu Jeremiah Maganja?
Mimi ninachosema ni kwamba wananchi wa Afrika, sijui niiweke namna gani, lakini nafikiri niiweke namna hii. Kote duniani unakokuona kote, empires hizi nchi, tuchukulie Africa ni is an empire of African people. Hizi huwa zinajengwa kwa moto na damu. Ndio historia ya dunia hii ilivyo. I'm sorry na samahani sana kwa kusema haya, lakini ndivyo dunia ilivyo. Himaya zote zimejengwa kwa moto na damu, built by fire and blood.
Kwa nini?
Kwa sababu ndivyo hivyo, since the creation of this world, since the creation of this earth, tangu mwanzo. Nenda usome vitabu vyote vya dini vinakuonyesha watu walikuwa wanakwenda kupigana mahali fulani, wanakwenda kufanya hivyo. Sasa mimi maana yangu ni hii kwa Waafrika, ni Waafrika peke yake wanaoweza kuamua wanataka bara lao liweje, wanataka Afrika yao iweje. Ndio wanaoweza kuwazuia hawa viongozi ambao wanaweka kipengele kama hicho kwamba hata wakiuawa hapo Burundi, jirani na wewe hapo, maana huko Ngara na Burundi ni jirani, wakiuawa watu humo Burundi kwa maelfu kwa maelfu kwa maelfu, African Union haiwezi kuingilia kwa sababu ni mambo ya ndani. Sasa ni wananchi wa Burundi wanaweza kuamua kwamba hii hapana. Na kwenye katiba yao wakasema kama uongozi unaokuwepo ukivunja haki zetu kwa kiwango cha juu, basi mataifa ya Afrika na mengine, jumuiya zingine za kimataifa zitusaidie kuondokana na hawa viongozi watakao kuwepo. Tukianza nchi moja moja kuchukua hatua za namna hiyo na zikawa kwenye katiba zao, Afrika itabadilika, na hao viongozi watakao kuja kuiongoza hiyo, kama itakuwepo African Union Commission, watakuwa wamepewa rungu la kuamua, la kusaidia. Hata hao viongozi watakaoanza kubadilika kubadilika, wakabadilika 5, 10, 20, 30, na wakawabadilisha katiba zao za ndani, watashawishi katiba ya AU iondoe hicho kipengele cha kwamba umoja wao hautaingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Ni kitu cha ajabu tu, ni Afrika peke yake tu ambako watu wanaweza kuuawa, watu wanaweza kuonea, Wengine au nchi nyingine kaingia kwenye nchi nyingine bila sababu ya msingi ya vita hiyo, alafu hiyo nchi ikawa inachekewa tu, kama tunavyoichekea Rwanda hapo, tunavyoichekea Uganda inavyochukua mazao ya misitu kutoka Kongo na madini, kama ambavyo Rwanda inachukua madini hayo hayo wanawapelekea wazungu.
Ndugu Jeremiah,
Sasa hadi tutakapobadili kipengele hicho, na watakaoamua kubadili ni wananchi wenyewe kuanzia nchi moja moja. Hii bara hili lina nchi 55, moja bado inagandamizwa na Morocco, na tunacheka tu Sahara Magharibi, tunacheka tu leo, si ni mwaka karibu wa 50 na kitu, tunacheka tu. Sasa hizi nchi 50 na kitu haziwezi kubadilika siku moja, lazima zianze nchi moja moja. Na inaanzaje? How will we manage our continent economically, socially and politically? It is how we decide. Yani tunaamua sisi wenyewe.
Ndugu Jeremiah,
Kwa hiyo tunaanza na nchi moja moja. Asante.
nilitaka kusalia hapo kwamba sasa umesema kwamba wananchi wao ndio wenye mamlaka ya kuamua nini ambacho kinapaswa kufanyika katika mataifa yetu na hasa kuuongoza huu umoja. Pasina shaka tumepewa viongozi wa mataifa mbalimbali kuhakiki ama kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatendeka kule ni wao wawakilishi wa mataifa yetu. Sisi kama wananchi mmoja mmoja, wananchi wa mataifa kadhaa, tunaweza vipi?
Mimi nataka nikupe mifano mitatu tu, and note this, underline with the red pen, pigia mstari mwekundu haya.
Naam.
Nakupa mifano mitatu tu. Nchi nyingi za Ulaya wanawake walikuwa hawapigi kura wala hawahesabiwi. Uingereza wameanza kupiga kura mwaka 1926. Ufaransa wameanza kuweka haki hizo nadhani baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Nini kilifanya hayo yakawezekana? Ni watu waliamua kwamba huu ni ujinga na tuwezi kuendelea na ujinga huu. Nakupa mfano huo wa Ulaya. Sisi hapa Afrika kuna nchi zimekataa ujinga. Angalia nchi zetu zote, watu hawataki kutoka madarakani. Usidanganyike kwamba kuna nchi rais wake anataka kutoka madarakani. Hapana, hawataki kutoka madarakani. Hiyo ndio mindset. Ndio mindset tangu ya wakina Nyerere, ya wakina Gamal Abdel Nasser, ya wakina Kwame Nkrumah na wenzao wengi wakati huo. Ndio mindset yao, na hii wameendelea kuiendeleza kina Kenyatta hapa na wengine. Sasa nataka kukupa mfano wa pili. Angalia Kenya, angalia Malawi, angalia Zambia, angalia Botswana, angalia Senegal, angalia the Gambia, angalia Ghana. Nimekupa nchi hizo. Angalia na Mauritius juzi hapa. Wananchi wao wameamua hapana, kwa sababu kulikuwa na ujanja janja. Mtu anakwambia nakaa vipindi viwili natoka. Kimsingi hatoki, chama chake kitaendelea kuwa pale. Yeye atakuwa ni sehemu ya mnyororo wa ushauri, ushauri hasi, ushauri mbaya, ili waendelee kuwa wao. Hakuwa tofauti, alitoka, sio kwamba alitoka yeye. And so, sio kwamba alikuwa na maana ya kutoka, hapana. Alikuwa na maana ya kuweka mazingira sawa tu ya muendelezo wa wao kuendelea kuwepo. Sasa hizo nchi nilizokutajia, Mauritius, Ghana, the Gambia, Senegal, Malawi, Kenya, Botswana na Zambia, wao wananchi wao wameambia hapana, mmekuwa mkisema mnatoka mihula miwili au namna hiyo, lakini mnakuwa mmeacha mwenzenu, kimsingi mnaendelea kuwa ni mirija ya kuumiza wananchi na nguvu iliyo nyuma ya watakao kuwepo kupitia vyama vyenu. Kwa hiyo wakakataa. Kwa hiyo nchi kama Botswana, nchi kama Ghana, nchi kama Senegal kwa sasa, nchi kama Mauritius, wao huwezi kuja rais au ni waziri mkuu ukafika ukaua watu wako kama ambavyo wanafanya sasa hivi hapa Msumbiji, kama ambavyo wanafanya hapa Uganda, kama ambavyo wanafanya Rwanda. Huwezi kufanya hayo kwenye hizo nchi hata kidogo. Hao unaoongoza nao, kwa sababu ni mchanganyiko, watakwambia toka, sisi hatutaki kuongoza au kuongozwa na mtu anayefanana na wewe. Wananchi wetu wamekataa na iko kwenye maandiko yetu. Kwa hiyo hizi nchi zikiwa nyingi kidogo zitatoa hicho kipengele, zikiwa nyingi kidogo zitatoa hicho kipengele, na hapo ndipo zitakapokuwa zinakaribisha sasa kwamba kila kitakachokuwa kinafanywa, badiliko lolote kubwa katika umoja, andiko la Umoja wa Afrika na kamisheni yake, andiko jambo lote kubwa, watu wao watatakiwa kurudi kwenye nchi zao na kufanya referendum, yani kura ya maoni. Kuna badiliko hili kubwa linakuja, mnakubaliana nalo? Wananchi watapiga kura, ikizidi 50 wengi wape. Kwa hiyo tutafika tukianza hivyo tutafika.
Na ziko nchi zimeanza hivyo, nimekutajia hizo.
Naam, shukrani sana. Pasina shaka sasa, namna ulivyozungumza na namna ulivyotoa maoni yako, kuna mengine ambayo hayawezekani sawa, lakini kwa namna hiyo kwamba unampigia upatu Raila Odinga.
Yes, mimi kwa hawa wanaogombea, mimi kwa hawa watatu nikichukulia experience yao, utashi wa kimajumui wa Afrika, Pan-Africanism, exposure, yani uelewa wa dunia hii mahali ilikokuwa miaka 50, ilipo leo na inaenda wapi. Ikiongeza na experience yake, uzoefu wake katika kuleta demokrasia, sio Kenya tu na Afrika, kwa sababu Kenya ni baba wa demokrasia, na demokrasia ya Kenya imejengwa kutoka katika nyumba yao tangu baba yake na wale aliokuwa nao baba yake na yeye. Kwa hiyo yeye ni baba wa demokrasia. Kwa hiyo mchango wake tumeuona katika Afrika Mashariki wa kuijenga demokrasia ya Kenya mahali ilipo leo. Huwezi kuiongelea Kenya ilipo bila kumweka Raila mbele ya kila mtu katika nchi ya Kenya. Sasa ana utashi huo wa kimajumui wa Afrika na uko kwenye damu. Ana utashi wa kazi, ni mtu wa kufanya kazi. Raila ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amembariki na anajua kabisa na kuheshimu, sio maandiko tu ya dini, lakini kuheshimu mila na desturi za mwanadamu tangu alipoletwa duniani kwamba afanye kazi. Raila ni mchapa kazi, wacha kazi za ofisini, hata za mikono. Mimi nimepata kumuona fanya kazi ya mikono, anachukua jembe analima, kitu ambacho huwezi kumkuta tu kijana hapa akiwa akitoa ukuu wa wilaya hapo Ngara, ashike jembe kwa nini tena bwana? Nyumbani kwake mtakuwa mnamlimia majani kwenye compound yake, mnamsafishia, mnafagia, yeye hawezi kufanya. Raila anafanya hayo, lakini professionally as an engineer, Raila ameshiriki sana kwenye kuishauri nchi ya Kenya na nchi za Afrika Mashariki na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kwa ajili ya kuwa na mtandao mzuri wa mawasiliano ya reli na barabara. Lakini ni mtu mzuri kwenye kuona namna bora ya kutumia rasilimali zetu, hasa zikiwemo hizi rasilimali za kuzalisha nguvu za nishati kama umeme. Kwa hiyo that is the man we should have at the African Union Commission. Huyo ndiye mtu tunatakiwa tuwe naye pale. Ninajua mengi hata yaweza, lakini atakuwa amewaeleza. Watakao kuja baada yake watayakuta, hataweza kwa sababu mabosi wake ndio hawa wakina Museveni, wakina Kagame, wakina Mnangagwa, wakina Paul Biya na kadhalika.
Na ndugu
Kwa hiyo mi I wish him well na I wish him the best of luck kwenye kinyang'anyiro hicho.
na kwa kuhitimisha tu, pasina shaka, wakati nikipitia baadhi ya maandiko, historia inaonyesha kwamba uongozi wa AU unaonekana kupendelea zaidi mataifa ya Afrika Magharibi na ya Kifaransa. Je, hii inaweza kuathiri pia uongozi wa Raila Odinga kama atapata nafasi hiyo?
Nakubaliana na wewe kwamba Ufaransa ili kila aina ya nguvu kusiwe na mahusiano yaliyo mema na ya kidugu kati ya zile nchi walizokuwa wanazitawala wao kwa ukoloni wa maguvu wa kuwakalia katika nchi zao na huu ukoloni wa kimamboleo. Lakini bahati nzuri, Mwenyezi Mungu ni mwema, tumeanza taratibu hizo nchi na watu wake, ule ujinga umewatoka, wameanza taratibu kuwafukuza Wafaransa, na kwa hiyo hii imeleta nafuu ya kuwa na mwingiliano mzuri na ndugu zao wa Afrika nyingine iliyotawaliwa na wakoloni wengine. Kwa hiyo hilo halitampa shida. La pili ni la nchi za magharibi, lakini nchi za magharibi hizi ziko chache, naweza kuzitaja ni nchi Nigeria, nchi kama Ghana, hizi za Kiingereza, nchi kama Zambia, nchi kama Cameroon ina Ufaransa na Uingereza, sehemu kubwa ni Wafaransa. Nitaje tu hizo chache. Nchi hizo zilikuwa na wasomi wa zamani sana, kwa hiyo mindset yao hapo magharibi ilikuwa ni kwamba kwingine huku bado hatujaelimika sana na huenda hatujastaarabika. Kwa hiyo hayo yameisha kufa kwa sababu ya maingiliano ya muda mrefu na kujiona kwao maeneo yao kumbe haya yanaweza kuwa maendeleo yake yanalingana na yetu, au sisi tuko juu ya wao au tuko sawa sawa. Kwa hiyo mambo haya mawili yanaondoa huo ukinzani. Atakuwa na nafasi nzuri ya kufanya kazi vizuri tu na mataifa yote ya Afrika. Kikwazo ni hiyo klabu ya African Big Men, African Union, ambao watakuwa Ndio wanaoamua yatekelezwe. Hawa wanashauri, wanaelekeza, wanatoa miongozo ya kitaalamu katika idara zote na katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu katika bara letu, lakini mpaka ziwe zimeridhiwa na hawa viongozi wa hili bara, kwa sababu kama nilivyokueleza mwanzo, muungano huu haukuwa muungano wa wananchi wa bara la Afrika, kwa sababu hawakuulizwa na hawakuonyeshwa hizo karatasi. Huenda labda kwa sababu maendeleo ya kielimu yalikuwa yajawa makubwa, lakini miaka 5 baadaye, 10 baadaye, 15 baadaye, 20 baadaye, 30 baadaye, 40 baadaye, 50, hamwezi mkawaeleza sasa watu kwamba tuliokuwa nayo wakati ule ni haya, tumekuwa tukiyabadili badili mpaka hapa sasa, tunayaleta kwenu, mnaridhia yapi ili yaendeje kama sisi tunavyoona au nyie mnaona tofauti? Kwa hiyo shida ya Raila itakuwa ni hiyo tu kwa hawa African big men, lakini sio nchi zile za magharibi wala sio wananchi wa Afrika.
Na basi shukran sana, nipate nafasi ya kukushukuru sana kwa muda wako kuketi nasi hapa Radio Kwizera FM kuzungumza juu ya hili linaloendelea kule Addis Ababa.
Nakushukuru sana, nikutakie siku njema.
Nawe pia majukumu mema.
Asante.